Kuzika fififi na kipawa chako. Kati ya hasara kubwa zilizoko leo duniani ni kule makaburini. Kule makaburini kuna vipawa vya watu havijawahi kutumika hata siku moja. Kuna maono ya watu hajawahi kutumika hata siku moja. Kuna nguvu ambazo watu walikuwa nazo Mungu aliwawekea, wamekufa nazo fififi. Na ukifa na hivyo vitu unanuka kweli. Sasa ogopa usije ukanukia watu hapa. Kifa na karama yako haijatumika unanuka kweli. Natoa ushuzi wa hali ya juu kweli kweli. Haleluya. Eh? Kabisa. Unakufa na karama yako na kipawa chako, utanukia watu. Yaani wewe hata hujalala tu unanuka, unakufa tu yani. Haleluya. Haleluya. Amen. Mungu atusaidie. Hapa naweza kuwa na Magufuli yako hapa. Hapa naweza kuwa na Manyerere yako hapa. Hapa naweza kuwa na Nelson Mandela yako hapa, ila yamelala, yamekalia, yanataka kuja kunukia watu. Yaani hapa na majitu. Unajua asubuhi Pastor Elisha alikuwa anahubiri hapa. Yaani kama naona, yaani huyu mtu akiangalia kule leo vizuri, nilibonge la jiri mtu. La jiri hubiri, la jiri. Amen. Kuna watu wakishika maiki hapa, wakianza kuomba, nasikia ni mabonge ya intercessor. Lakini amekaa imefunika tu kwenye mabua. Amelala kwenye mabua humo. Na siku nyingine atakuja niwaulize, wewe una nini wewe? Kalamu umerogwa na nani wewe? Eh? Na bahati mbaya mimi niongeza kako kwenye nani somo. Bahati mbaya kila utakapotaka kukitumia kipawa chako, kila utakapotaka kutumia kipawa chako, majaribu ndio yanaanzia pale. Mnanielewa hiyo? Yaani kila utakapotaka kutumia hazina yako, majaribu ndio yanaanzia hapo. Unaweza kukuta wale wanaotaka kuwatumikia wanakuambia wewe ni nani? Kwa hiyo wewe ni nani? Kwani Musa kilimtokea nini? Musa si alikuwa anaenda kuwasaidia wale watu? Wanapigana. Walimjibu jibu hili. Jibu hili moja tu likamaliza kipawa cha mtu na nini ya mtu na. Kwa hiyo unataka kuniua kama ulivyomuua yule Misri jana? Kumbe imejulikana. Musa kipawa peleka hapo karama. Oh. Hey, hey. Oh, haleluya! Mwambie mwenzako hata iweje, hazina yangu itatumika, kipawa changu kitatumika, hata yaje majaribu kiasi gani, kipawa changu kitatumika. Hata sisi hapa mahali ambapo tulipokuwa tumetakiwa tuvuke tu, majaribu yakaja, kila kitu fye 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 fye. Sasa Simama, mwambie mwenzako simama, timiza kusudi lako. Simama, timiza kusudi lako. Mwambie chagua moja kati ya haya mawili. Usimame ushinde, au ushinde ubaki na lawama. Wote walioshindwa wana lawama. Asingekuwa fulani nisingekuwa hapa. Fulani ndio ananizuia. Fulani ndio ananizuia. Yaani isingekuwa fulani. Ukishasikia huyo tayari aishashindwa, yuko mfukoni. Hakuna mshindi aliye na lawama hata mmoja. Haleluya. Hakuna mshindi aliye na manunguniko hata mmoja. Wote walioshinda wana kipawa chao kimetumika, karama zao zimetumika, huduma zao zimetumika. Lakini wale wote walioshindwa, asingekuwa Mama Fau, Mama Fau ndiye yani hii seri, asingekuwa Mama Midara, Mama Midara ndiye anakuja anasema eti alikuwa na maono ya Kiingereza anatuhesabia 1 2 3 4. Yaani huyo ndiye amenikwaza. Mwambie wewe uko kwenye mfuko wa nyuma wa shetani wewe. Akikaa na kukalia wewe. Akijisaidia wewe ndio unakutana ushuzi wake. Bwana asifiwe sana. Lakini wote walioshinda sababu hawana ila wana ushindi. Haleluya. Haleluya. Hivi unaonaje? Unajikuta libaba lizima. Libaba lizima linalaumu. Mimi wazazi wangu hawakunisomesha. Ingekuwa sio wazazi, ana miaka 32 na nusu. Yaani wewe una miaka 30 bado unasema wewe ni yatima, watoto wazazi hawajakusomesha. Wewe si mtu mzima, si amko jisomeshe.
Yesu amkupambane. Haleluya. Mtu mzima kwa sababu tulizaliwa masikini familia yetu ndio maana na mateso haya ni ujinga wako. Masikini walikuwa wazazi wako, umasikini ni akili. Amka wewe. Badilisha maisha nyumbani kwenu. Kama ulikuwa wali wali anza kununua pilau. Peleka. Wale sio wanaionea kwa jirani.